Wakajaja natua kama njiwa. Mie niite MC Raha, kijana hansa mwenye dimple moja. Tukiwa katika ile awamu ya 16 days of activism. Wajua kuna jambo ambalo kwamba labda pengine hulielewi. Kumbuka mambo ya gender-based violence inahusu akina dada na pia wanaume. Namleta tena mara mwite mzee Morris ambaye kwamba nitakuwa naye na ambaye kwamba tutazungumzia mambo ya gender-based violence na pia tagusia kidogo tu kwa muktasari jambo ambalo kwamba linahusiana ama lina uhusiano na shida za kiakili au malezi.
Malezi.
Mzee?
Asante sana bwana mtangazaji Biashara TV.
Oh yes.
Nimeshukuru kwa mara nyingine kukuja kuongelea siku 16 ya kuhamasishana kuhusu mambo ya dhuluma, na kuna wale ambayo walikuwa wamedhulumu wenzao wasipojua kwamba wanaugua na wakapendana kimapenzi, wengine walinajisiwa, wengine walipata hizi ugonjwa katika njia tofauti tofauti, na ndio kwa hivyo ni siku maalum dunia mzima watu wanahamasishana kuhusu hii ugonjwa ya ukimwi na watu kujiepusha sana sana vijana, ili wajue ya kwamba hii ugonjwa iko na hii ugonjwa inahitaji kuhamasisha watu zaidi na kuepukana naye zaidi na kupata kinga zaidi.
Naam.
Sana sana wale wamama wajawazito ambaye wanapata mimba ili wasiambukize watoto wapate hizo virusi na wakuwe nazo.
Wajua kuna mambo ambayo kwamba umetaja swala hili la ukimwi.
Yes. Yes.
Wajua si jambo ambalo kwamba linaeleweka sana, lakini kwa kupitia kwa wanaharakati kama wewe ni vyema tukigusia jambo hili.
Mm. Yes. Mm.
Vipi inachukuliwa vipi kwa wale ambao kwamba labda pengine wanapata ujauzito?
Mm-hmm.
Kuna wale ambao kwamba tayari wako na virusi vya ukimwi na wanahitaji kuwa na familia, hapo vipi?
Mm-hmm. Yes. Okay, naweza sema wakati huu ni wakati muhimu sana kwetu kwa sababu utafiti inasema ya kwamba vijana zaidi ndio wanapata new infection. Vijana wale wadogo, wale mwaka tuseme mwaka 16, mwaka 17, mwaka 18, kwa sababu mpaka 20 kitu 23 ndio wanaambukizana zaidi, na uambukizaji inakuwa katika kaunti yetu, inakuwa katika nchi mzima. Kama asilimia kama Nakuru kwa mfano inasemekana ni zaidi ya 60,000 ya watu ambaye wanaishi na hizi virusi vya HIV ambaye serikali imewatambua. Kwa hivyo tunapata kwamba vijana ndio wanaambukizana hizi zaidi, na ile hali tuko katika hali ya kumaliza hii mambo ya uambukizaji, ili ikifika labda 2030 ama 2020, 2035 tusikue tena na uambukizaji wengine.
Naam. Naam.
Ndio siku muhimu sana kuhamasisha vijana, na vijana wasikie hii mwito, kupitia Biashara TV, na wasikie ya kwamba wakati wowote usifanye mipango mambo ya ngono kwa yule mwenye hujamuelewa bila kutumia kinga, na ikiwezekana zaidi ngoja paka umri wako ifike, mpitie njia ya vipimo na uchukue yule ambaye unajua hali yake na muishi kama mnajua hali yenu.
Mhm. Naam. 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 Mhm. Mm. Ni jambo ambalo kwamba ni la kutatanisha sana, manake siku hizi mambo ambayo kwamba yana uhusiano na ukimwi hayazungumzwi sana.
Wameichukua ni kama kawaida, vijana wanachukua ni kama kawaida, mpaka hata siku hizi wengine watumii mpira, wanasema nitakulaje switi na karatasi, mimi nataka nikule hii kitu kavu, na hujui.
Mhm. Naam. Na karatasi. Naam.
Alafu hujui kwamba huyu mpatna wako yeye anayo ama hana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ile uhaba, ile mahamuko ndio inakusukuma, unastukia kwamba umependa huyu, amekupenda, mumeenda hata hamjatumia kinga, umeambukiza huyu, huyu ameambukiza huyu, jambo ambaye saizi tunasema ya kwamba hiyo ndio hamasishwe zaidi, especially wale vijana wadogo wenye wajafika pia umri wa kufanya hii mambo ya ngono, wajiepushe nayo,
Mhm. Naam. Naam.
wachill.
Wachile.
Yes.
Mzee anasema vijana wachil. Ni jambo ambalo kwamba ni la kutatanisha sana wakati ambapo vijana tunajiingiza katika hali ya kufanya ngono na watu ambao kwamba hatuwajui, wale ambao kwamba hatuwaamini, na pia vile vile kuingia katika hali ya ngono pasina kutumia kinga.
Vijana wachill. Kinga. Yes.
Ni jambo ambalo kwamba linafaa liangaliwe sana kwa kina, lakini ukifuatilia sana kupitia kwa mitandao yetu ya BWTV au Biashara Ward TV, tutakuwa tunapeperusha elimu hii ikiwa ni bure bila malipo yote, na pia vile vile kuelimisha ulimwengu na vijana wetu. Tuhame kidogo, tuelekee katika mambo, tuzungumzie swala la malezi.
Asante. Yes. Swala ya malezi. Wakati huu ukiangalia vizuri kabisa, kuna vijana wengi hawataki kuoa. Unakuta ya kwamba wasichana wengi wana watoto na wajaolewa. Kuna usemi ambaye mzazi anaposema kitu, hata mtoto akiwa mdogo ajue ya kwamba hiyo kitu haiwezi toka kwa akili yake. Kuna wataalamu wanasema ya kwamba memory ya binadamu ni 800 million GB.
800 million GB.
Million GB. Ya kwamba ile kitu ambayo umesema hata mtoto akiwa na mwaka 2 ama 3 bora asikie, kuna kitu ambaye hatawahi sahau.
Naam. Naam.
Sasa kuna usemi ambaye wengine walikuwa wanasema, mtu wewe umeoa, una watoto, unasema mimi huyu mke wangu ananisumbua zaidi, kama ningerudi tu jana yangu singeoa.
Aha. Naam. Kweli.
Huyu bwanangu ananisumbua zaidi, kama ningerudi tu usichana wangu singeoleka.
Singeolewa. Naam.
Sasa navumilia tu kwa sababu ya nimeshaoleka, niko na watoto hapa.
Naam.
Huyu mtoto amekuwa na hii kitu kwa akili yake. Na wenye walikuwa wakisema haya jambo sasa ndio wenye wamefika umri wa sasa. Sasa hiyo umri sasa ndio sababu ule kijana anasema kwamba mamangu alisumbua babangu, babangu akasema ni akirudi ujana hataoa, mimi sioi. Sasa utakuta kijana mmoja haiko na watoto kama tatu na wasichana watatu tofauti, lakini hajaoa.
Naam. Naam. Kwa hivyo hii naam.
Na utakuta msichana pia labda yeye pia iko na mtoto na hataki kuolewa, kwa ile usemi tu
Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba wazazi wanafaa wawe waangalifu kwa yale maneno ambayo wanayazungumza mbele ya watoto.
ya watoto, especially kuhusu maisha ya leo na ya kesho na ya baadaye. Na wajue ya kwamba watoto wao hao ndio walimu wa kwanza wa kuelimisha watoto wako.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukitaka kupanda mbegu ambaye mtoto wako akiwa hata mkubwa atakumbuka ya kwamba hata mimi nikiwa kijana nisioe, mimi nikiwa msichana nisioleke.
Naam. Naam.
Uzungumuze majambo kama hizo ndani ya ndoa. Inafaa tuambie watoto wetu ndoa ni tamu, ndoa ni mzuri, bora mkuwe na uhusiano, mkuwe na uhusiano mwema, muwe mkizungumza, muwe mkidialogue ndani kwa meza.
Naam. Naam.
Yani ionekane ni utamu ya kulea familia.
Naam.
Utakuta kwamba wale vijana wataoa na wale wasichana wataoleka.
Naam.
Lakini leo hii unakuta vijana wengi wajaoa, wasichana wengi wajaoleka, watoto wao ni wengi, eh? Unaona hiyo jambo, baada ya mwaka fulani tuseme nchi itakuwa wapi? Itakuwa wenye, na hata hao wenye wanazaliwa pia hawataoa, pia hawataoleka, kwa sababu ni mfano ambayo wamechukua kutoka kwa
Naam. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba linaenda likididimiza mambo ya hali ya ndoa.
ndoa. Yes.
Naam. Nafikiri mengi yamesemwa na mengi yatasemwa, lakini iwapo wewe ungependa kujua haya na mengine mengi zaidi, tunakutana kwenye mitandao yetu ya BWTV.
Na watu wajue ya kwamba Mungu alituumba tuishi pamoja kama Adamu na Hawa.
Naam. Naam.
Tukue na familia, tupende familia, tushauriane na familia bila kulaumu mwingine ama mwingine.
Naam. Naam.
Kwa sababu kumbuka, Adamu na Hawa, Hawa ndiye alifanya makosa kubwa sana. Kama leo hii vijana wanasemaga huyo wacha nimpe chai.
Naam.
Sisi wazee tunadhanaga chai labda utaenda kununua chai, kumbe chai ni kutandika.
Chai ni kupigwa mzee.
Adamu hakutandika Hawa kwa sababu Hawa alifanya kudanganya Adamu.
Adamu ehe.
Adamu akaingia katika dhambi na laana ambayo ikakuwa kazi ngumu.
Naam.
Jambo ambayo ingekuwa siku ya leo vijana wangepeana chai.
La
Hakuna mambo ya chai, penda familia, mzungumuze, akikosea samea, maisha yaendelee na mueleze muonili familia.
Naam. Lakini labda pengine niulize kosa ni la nani? Manake hapo awali, manake kama mimi nilivyokuwa, kulikuwa na wale watu ambao kwamba ni wazee, akina babu, wale ambao kwamba walikuwa wanatupa mwelekeo.
Yes.
Sasa kwa sasa na kizazi cha sasa, kosa ni la nani?
Kosa ni walezi, wazazi. Na ndio sababu tunasema sahihi hata wazazi walishakosea.
Naam.
Sasa jambo mzuri saa hizi vijana wasikie ushauri kutoka kwa Biashara TV, wasikie ushauri kama hizi zetu, wazilike, wazisikize na wazijadili wenyewe kwa wenyewe, na wajua kwamba wazazi wetu walikosea, sisi tusikosee, tuanze upya.
Naam. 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 Naam.
Ulimwengu ikuwe ulimwengu ambaye hata Mwenyezi Mungu anaipenda, ulimwengu yenye haina usharati mingi, ulimwengu ambaye iko na familia yenye wameheshimiana, ulimwengu ambaye haina dhuluma yoyote ya kijinsia.
Naam. Naam. Kwisha, mimi nasema wakati ambapo unaendesha gari kwa kasi, inafika ule wakati ambapo kwamba unaikanyaga breki. Mimi naikanyagia breki hapo hapo. Vijana, mwanzishe mjadala ili muweze kupanua mipaka ya mazungumzo haya. Tukutane kwenye mitandao ya BWTV. Mwisho, napenda uniambie, mimi nataka uniambie wewe, sijui utalichukulia hili vipi? Kuna mtu ambaye kwamba watu wawili walikwenda kichakani. Naam?
Yes.
Hawa watu wawili wakiwa kichakani, mmoja wao akaumwa na nyoka shingoni. Halafu wajua kwa kawaida ukiumwa na nyoka hapa unafunga huku na kamba ili ile sumu isitembee.
Yes.
Mwenzake akatoa mshipi. Walikuwa wangapi?
Wawili
Mwenzake akatoa mshipi akamfunga shingo ili ile sumu isiingie mwilini.
mwilini.
Alimbeba amemfunga mshipi kwenye shingoni, akampeleka nyumbani. Kwa bahati mbaya walipofika nyumbani, huyu jamaa alikuwa ameaga. Wakati daktari alifanya utafiti wake, aligundua ya kwamba ni sawa aliumwa na nyoka, lakini yule nyoka alikuwa hana sumu yoyote.
Sumu.
Alomuua kamba ndio ilimuua.
Ni kamba.
Sasa huyu jamaa yake vipi? Atahukumiwa kwa kumuua mwenzake ama alikuwa yuamsaidia? Wazo lako ni vipi?
Alijaribu kumwokoa maisha yake, lakini sasa kulingana na ile ushauri wa daktari ufunge area hii, alitumia hiyo nini kufunga zaidi, hangefunga shingo.
Naam. Sasa mahakamani atafungwa ama ataachiliwa?
Atafungwa, aliua bila kushuhudia.
Ni kitendawili mwanangu. Tegua pia pale ndani ya BWTV kama kawa kama dawa zote siku. Wananiita MC Raha, kijana handsome mwenye dimple moja. Siwezi nikamsahau mtayarishi na mpiga picha wetu Fi Makafi ndani ya BWTV. Situonane, au sio?
Cameraman.
Shabash.
You are watching Biashara Ward TV.